Saseni watu wangu, so natumai mko poa, so mi niko poa sana. Naona mwenzangu akiniuliza hey Jack Hayden, nauliza mtu akiwa army anaweza fanya kazi zingine time hayuko duty. Yeah, so kitu moja utakuja kurealize, niliwaambia we have two types of the military. Unaweza join ukiwa active military ambayo ni full time, na unaweza join ukiwa reserve, unaona? So active military inamaanisha wewe umeajiriwa full time na government. Wewe una receive paycheck, unaona, una receive salary. Ambayo huanga jeshi by the military huanga inalipa every 15 and first of the month. Unaona, tarehe 1 ya mwezi na tarehe 10. Kwa hivyo huanga wanalipa mara mbili. Una receive two paycheck. Ile tu pesa yako kama wamekuajiri tuseme 2000 US dollars. Every 15 una receive 1000, at the end of the month una receive 1000 kama wewe ni one. Yeah. So hiyo ni full time. For the reserve actually wewe unafanya kazi ya raia, wewe ni kiraia kabisa, ni venye tu wewe ni mwanajeshi wa tunaitaga substitute. Wewe ni mwanajeshi substitute, ile watu wanacheza mpira, wewe ni substitute, uko hapo nje just in case kitendeke, wewe unaitwa kuenda ku replace hawa ndani. But pia per month utakuwa ukienda, ni kama kuitika duty roster, unaona, si hata ni mambo mingi kwa like 2 days in a month, lakini hizi siku zingine 28 days kama hesabu zangu ziko sawa, kama mwezi uko na 31 days, kama uko na 30 days, sijui wherever. The rest of the days unafanya kazi yako kawaida, unaweza fanya anything, unaweza fanya sijui CNA, unaweza fanya anything unafikiria, because at the end of the day kwa mwezi ndio utakuwa tu ukienda ile kambi iko karibu na wewe, kama wewe ni reserve, unaenda kufanya nini? Kuitika duty roster, na unaweza kufanyisha kazi hizo siku mbili, na utakuwa ukilipwa hizo siku mbili kama dola 200, dola 300, dola 400. So let me talk about now the full time. Unaona, achana reserve. Reserve nimekuambia unaweza fanya kazi ya raia juu wewe ni raia kabisa. Kwa jeshi unaenda siku kama mbili. Ukiwa full time, kumbuka ni serikali imekuajiri, si ndio? The fact still remain that serikali haiwezi taka ukuwe na kazi ingine because hii kazi yetu ni very sensitive na ni very essential. Hakuna venye serikali inataka ukuwe committed na kazi ingine, ndio maana wamekuajiri full time. Remember that. Na wakati hali wewe unafikiria kazi ya nje, hapana. But hata ukisikia ni full time usidhania ati tunafanyaga kazi ati kila siku ati 24 hours, hapana. Si unaona kama mimi saizi niko kwangu saizi, si unaona kama leo nilienda kazi saa 1 nikatokea saa 7. Actually kuna siku natokea saa 5. The rest of the day kama hauko duty, kuna kitu tunaitaka kuko duty. Kama uko duty lazima wewe una, sitaki kusema lakini hiyo unafanya kazi almost the whole day ama wherever the 24 hours, 48 hours, I don't care about those ones. But hizi siku zingine za kawaida wewe unafanya kazi kama venye watu wengi wanafanya kazi ki Walmart. Mimi naingia kazi saa 1, sometime natoka saa 5, sometime natoka saa 8. The latest ambayo tushaitoka kazini ni saa 10. By the way, unaingia kazi ya jeshi saa 1, kuna wengine wanaingia saa 1:30. The latest mimi nishaitoka kazi ni saa 10. So like hebu tuseme kama leo niliingia kazi saa 1 nikatoka saa 7. What am I gonna do the rest of the hours? They don't care. That's why they gonna prefer uende shule kama unaweza. If at all ni ngumu juu sasa unakuta kama leo nimetokea hii saa, kesho nitatokea saa 10. So ni ngumu kuenda shule juu it's not a schedule that is fixed, but you can do anything you want, unaona? But kama ni kazi, sijasema you can do anything you want kama ni kazi ati sasa uende utafute kazi ya pili, because nimekwambia schedule yao, wamekuajiri so they own you. Kama saizi wanaweza nipigia simu waniambie niende kazini, saizi nafanya hivi, hiyo ni saa 2 na 27 za usiku. I don't have no rights kusema sitaenda kazini. Unaona, juu wameni own, saizi they own me. So kupata kazi ya pili ni ngumu sana, na hata kupata mtu mwenye anakuajiri kazi ya pili ambayo ni full time ni ngumu sana. So how about part time? So part time sasa kulingana na wao hawajakukubali kisheria openly, like lazima ufanye kazi ya pili openly. Nimekwambia haujakubaliwa openly, but pia si ati umekatazwa. Sijui nataka uelewe hii kitu moja. Openly hawezi kuja waambia watu, oh, sasa nyinyi ni wanajeshi endeni mfanye kazi ya pili. Hawezi, hiyo ni kitu hawawezi fanya, but wanajua tu watu ni wajanja na uko na shida zako na uko na mabill zako na hii pesa wanatulipa sometime haitoshi. So wamepeana ruhusa. Kama mimi niongee branch yenye niko, sijui ame, kwa hivyo nikifanya hii video acha niache ku generalize, sijui ame, but kwa Navy umekubaliwa iwapo unataka kufanya kazi ya pili na tuseme hamko kwa kama kwa C, wakati kwa Navy mko kwa C, you are very active most of the time, hata hautapata hiyo nafasi ya kutafuta kazi. Lakini kuna time mkiwa Navy mnakuja kwa show kama miaka 2 hakuna mahali mnaenda, unaona? So hiyo time mnaweza ongea na your leadership na your command, kama ni master chief, CMC.
Command master chief wa hiyo branch, mwambie sasa wewe unataka utafute kazi ya pili. So kuna zile kazi zimekubaliwa unaweza fanya ambazo zinaingiana na jeshi na ambazo schedule yake si mbaya, haitazuiana na hii kazi ingine. Unaona, serikali imetrust hizo kazi. Kwa hivyo si ati umekatazwa kufanya kazi ya pili ukiwa jeshi. The only thing is that schedule ndio baya, juu hauwezi pata ukiwa jeshi, hauwezi pata kazi ya full time. Na kitu cha pili ni ruhusa. Hawataki ufanye kazi ingine without you notifying them, because wataweza kuona maakaunti zako zinaingia pesa na hawajui hizi pesa zinatoka wapi, hawajui kama unajua ukiwa jeshi unamonitiwa kila kitu. Let me tell you something, ukiwa ndani you are monitored. Hakuna kitu unafanya, hata sijui kufungua account ya social media without them. Watajua tu anything you do, they are monitoring you because you are working for them. So watakuwa wakiona pesa zinaingia and then wakitaka kufikia watakufikia and it can be a trouble, unaona hizi pesa zina. So in short, kazi umekubaliwa kufanya kama ni Navy, sijui ame kama amekubaliwa mimi, but kwa Navy umekubaliwa kufanya kazi as far as uko kwa shore duty ama as far as hamko kwa active sea, but pia with permission. Although this is it, kuna kazi zingine ambazo si lazima uajiriwe na mtu. Kuna kazi zingine ambazo unaweza jifanyia wewe mwenyewe. Mnajua kama zingine video nilifanya ambazo hizo hata saa hizi ukifanya hiyo kazi ni yako wewe ndio umejiajiri, in case hata wakuite saa hizi, yani kazi ni wewe umejiajiri. Unajua kazi umejiajiri, you can regulate the schedule and the hours the way you work. So kazi kama hizo ndio unakuta watu wengi wako jeshi nimeona wakifanya fanya, wengine wanafanya chini ya maji hata bila kunotify the leadership of whereby ni makosa, wakijulikana hiyo ni shida. Unaona, wakijulikana wanafanya hiyo kazi, although nayo leadership inajua, lakini inakanyagia chini, haishidi ikifuatilia mtu. But leadership inaweza kuwa inanyamaza na inajua wakati mwingine haikushida nilikujua kama mnafanya hizo kazi, borake hautaingia kwenye shida. Ukiingia kwenye shida hapa America, by the way, mambo inaweza enda salama kabisa kabisa, wewe unafanya mambo yako, acha ama hata unakaa hivi una love love vile unataka bila makara, mpaka uingie kwenye shida. Ukiingia kwenye shida moja, wanaweza kukuchunguza hata mashida zingine. Shida moja inatoa shida elfu zingine 100, unaona? Kwa hivyo kuna watu nimeona wakifanya fanya kazi za chini ya maji tu, kazi ambazo ni compatible, ni kazi za kujiajiri, kama tuseme vitu kama food delivery. Unajua food delivery ni yako, unaweza unachukua saa hizi unaenda una deliver food kwa watu. Kazi kama hizo nimeona watu wengi wakifanya fanya. Hata kama ni hiyo bado unahitaji kuripoti kwa the leadership unaifanya, but watu wengi nimeona wanaifanya tu juu sometime ukianza kuiripoti kwa leadership itaanza maneno mingi. Nimeona watu wakiifanya chini ya maji of whereby nimekwambia si ati leadership haijuagi watu wanafanya hizi kazi, inajua tu watu wanafanya, but sometimes they don't gonna follow because kama saa hizi unakuta mimi saa hizi penye tuko saa hizi tuko ina 2 years ambazo hatuendi mahali, yani we are just on the land. So inajua mnafanya na mko na a lot of hours are free, they don't gonna care much, unaona, until maybe ujipata kwenye shida. Hapo ndo sasa ikiwafikia ulipatikana kwenye shida ukifanya kazi ya pili, hapo sasa ndo sasa inaweza leta issues. Sijui venye kunaweza enda after that, but inaweza leta issues. But at least nimehope nimekujibu swali lako. Ukikuja hapa utachanuka mambo mengi sana, utajua kucheza chini. Tuwaga tunasema kitu moja, taking advantage of the system legally, ile inakubalika. Juu hapa kuna a lot of advocate. Hata ukiwa mwanajeshi unaona kama hiyo kufanya kazi ya pili unaweza ifanya legally, yenye unapewa ruhusa that hata unajua anything ikihappen ukiwa hiyo kazi na they don't gonna ask much because ukijifanya chini ya maji ni sawa, unaweza fanya chini ya maji kazi kama ni yako ya kujiajiri, but ukuwe tu safe, kitu kisipatikane ambayo itaenda kwa, because anything ikitokea kitu kidogo lazima itakuwa notified kwa leadership na lazima watajua. Sasa hapo ndo issues zinaweza tokea. Prince Jack Kenya YouTube, then mnisubscribe.